Coal Mining kwa investment kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba usafirishaji wa coal sasa unaenda kuwa salama zaidi kuliko ulivyo hivi hapa sasa. Hapa tulipo nyuma yangu kuna mashine kubwa ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba makaa ya mawe, gari la makaa ya mawe yanaingia hapa, linamwaga makaa ya mawe, halafu yanapita kwenye conveyor belt pale, ile inakwenda mpaka melini. Kwa vile mtambo huu utakuja kufungwa pale ili kuhakikisha kwamba gari za makaa ya mawe sasa zikija hazimwagi mwagi kama pale chini, zinaingiza makaa ya mawe ndani hapa. Ikitoka hapo, conveyor belt hii ambayo itakuwa inaenda kwa umeme ama nini, inakwenda kwa umeme ama hydraulic, inachukua kwenye mdomo ule pale ndio unaingia melini kumwaga makaa ya mawe ndani ya meli. Kwa vile suala la kutoa vumbi la makaa ya mawe itakuwa imeisha. Kwa niaba ya serikali nachukua fursa hii kuipongeza sana kwa kampuni ya Ruvuma Coal Mining kwa investment kubwa kuhakikisha kwamba usafirishaji wa makaa ya mawe unakuwa endelevu na salama sana. Uwekezaji huu wametumia takriban shilingi za Kitanzania bilioni 20. Wawekezaji hawa ndio tunaowataka. Najua leo wameanza hii, baada ya miaka fulani fulani wataanza pengine kuweka conveyor belt kuanzia kule mpaka melini. Mambo yanakwenda hatua kwa hatua, lakini nawapongeza sana kwa jambo kubwa hili wanalolifanya. Hili ni muhimu sana kwenye usafirishaji wa bidhaa zenye kutoa vumbi kama makaa ya mawe na nyingine. Kuwa na conveyor belt kama hii ambayo inapunguza sana uharibifu wa mazingira.